Karibu sasa mtazamaji katika habari za mataifa mbalimbali, na moja kwa moja tunaanzia huko Tokyo nchini Japan, ambapo Korea Kaskazini huenda ikajaribu kurusha satelaiti ya tatu ya kijasusi mapema Jumatano usiku wa manane, vyombo vya habari vya Japan vimeripoti tukio hilo. Taarifa kutoka Pyongyang imewajulisha kipindi cha siku 9 cha uzinduzi huo kitakachofungwa saa 5:59 saa za eneo hilo tarehe 30 Novemba mwaka huu. Habari kutoka nchini humo zinasema Japan itashirikiana na Korea Kusini kuhimiza vikali Kaskazini kutoendelea na uzinduzi huo ambao wamesema utakiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa. Walinzi wa pwani ya Japan wamesema taarifa ya Pyongyang imetenga maeneo matatu ya baharini yanayotumika kuwa maeneo ambayo vifusi vya roketi iliyobeba satelaiti hiyo vitaangukia nchini humo. Mawili yako magharibi mwa rasi ya Korea na jingine liko mashariki mwa kisiwa cha Luzon huko nchini Ufilipino. Kang Ho-pil, mkurugenzi mkuu wa operesheni katika wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Korea Kusini, ameonya kwamba Korea itachukua hatua stahiki ikiwa uzinduzi huo utaendelea. Hata hivyo, satelaiti ya kijasusi ni kama tunu inayotumainiwa kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, kwani itamruhusu kufuatilia mashambulizi yanayokuja na kupanga njama yake kwa ushindi zaidi. Hata hivyo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga marufuku Pyongyang kurusha satelaiti kwa sababu inaziona kama kisingizio cha kujaribu teknolojia ya makombora ya kaskazini nchini humo. Tutoke huko mtazamaji, tukaitazame sasa vita ya Israel na Gaza. Nini hasa tunachokifahamu hadi kufikia sasa? Rais wa Marekani Joe Biden anasema makubaliano ambayo Hamas itawaachilia mateka yanaweza kuwa karibu. Amezungumza hayo wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari na kukiri kwamba yeye anaamini tukio hilo litakuwa hivyo. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC, shirika la kibinadamu ambalo liliwezesha kutolewa kwa mateka hapo awali, linasema kiongozi wake amesafiri hadi Qatar kukutana na Hamas. Hatua hiyo imeongeza matumaini kwamba makubaliano yanaweza kuwa ya karibu na hivyo watu hawa kutolewa kama mateka. Taarifa kutoka Jerusalem zinasema mpango wowote unaweza kuyumbishwa huku makundi ya mateka wakiachiliwa huru kwa wakati mmoja kwa malipo ya usitishaji mapigano endelevu nchini humo. Katika vita hiyo mpaka sasa watoto 28 kati ya 31 waliozaliwa kabla ya wakati ambao waliondolewa katika hospitali ya Al-Shifa iliyozingirwa huko Gaza siku ya Jumapili, sasa wamepelekwa nchini Misri kwa ajili ya uangalizi zaidi. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema 12 kati yao wamesafirishwa hadi Cairo kwa matibabu zaidi, ambao wote wanapambana na maambukizi mabaya na hali zingine za afya kwa watoto hao. Lakini shirika la Afya Ulimwenguni limetaja shambulio la awali kwenye jengo hilo ambalo lilisema liliua watu 12. Kufuatia tukio hilo, mkurugenzi wa hospitali hiyo amesema anaamini kuwa shambulizi limetekelezwa na vikosi vya Israel, kwa kuwa jeshi la Israel lilisema limekuwa likishutumiwa kwa kufanya mashambulizi katika hospitali hiyo ya kulipiza kisasi, lakini ikasisitiza kuwa halikufyatua makombora kuelekea katika hospitali hiyo. Mpaka sasa Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas huko Gaza inasema Wapalestina 13,300 wameuawa katika mashambulizi ya Israel. Kati yao idadi hiyo 5,600 kati ya waliofariki ni watoto pamoja na kina mama. Israeli ilianza operesheni yake kufuatia shambulio la Hamas tarehe 7 Oktoba na kuua watu 1,200. Mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka Israel na Gaza. Nimekupitisha kidogo katika kile unachokifahamu na usichokifahamu mpaka kufikia sasa katika vita hiyo inayoendelea hapa ulimwenguni. Mwisho wa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea hapa ni habari za michezo na burudani, na tutaungana na Peter Passion kukuletea habari hizo.